Gonga vichwa vya habari nitakuwa naelezwa na wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali. Mtazamaji, vile vile kumbuka, katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na yale ambayo yamegonga vichwa vya habari wiki nzima, yani makuu ya wiki. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, karibu sana. Moja kwa moja tunaanza taarifa zetu na taarifa kwamba kamati ya bunge kuhusu masuala ya makazi sasa imeonya mamlaka ya ujenzi ya taifa dhidi ya kuwanyanyasa wanakandarasi na wamiliki wa nyumba. Mwenyekiti Johana Ng'eno anasema wataanzisha uchunguzi wa kutaka kujua ni kwa nini kumekuwa na ongezeko la visa vya kuanguka kwa majengo, huku akiahidi kuanza mchakato wa kuondoa wajenzi wasiohitimu. Aidha, suala la kubomolewa kwa makazi na serikali ili kutoa nafasi ya ujenzi wa makazi ya bei nafuu kwenye mpango wa serikali limejitokeza mbele ya kamati hiyo.
Makotini wakati wanafanya rulings yao, kabla wafanye rulings, kabla wapeane hiyo vitu inaitwa orders, injunctions na kadhalika, pia lazima waangalie what is the best interest of the people of this republic.
Ni kwa sababu hawajui shida ambazo watu wanapitia hapa chini. Ni kwa sababu watoto wao wako na kazi, kazi ambao wanapata mshahara kila mwezi, lakini manake hawataki watoto wa maskini wapate kazi, ndio maana wanapinga affordable housing.
Tumekubaliana nao kabla waweke X, wanatafuta mafundi, wanawauliza mshahara imetoka. Mafundi wakisema mshahara imetoka, X inawekwa, si ndio? Ili pesa zenyu zisifungiwe katika hiyo X. Tumekubaliana.
Tuangalie vile tunaweza kuwa na nyumba kidogo kidogo, si ndio? Because of our mama mboga and our hustlers. Some of them might not get the 800,000 we are talking about. Tuangalie kanyumba kadogo kanaweza lipwa kama 400,000, si ndio?